Ndugu zangu, ni bingwa wa tiba asili ya Afrika Dr. Imani Mandoto. Siku ya leo ni mwendelezo wa kupeana elimu juu ya vipindi vyetu vya uganga wa jadi, na leo nataka nizungumzie mvuto. Nataka nizungumzie dawa ambayo mtu unaweza kujifanyia wewe mwenyewe na ukaweza kuwa na mvuto, bahati na baraka. Ina maana ukavutia vile vitu vizuri kuja kwako, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye mapenzi, kwenye kila aina ya jambo lolote unalotaka kulifanya kimafanikio. Najua kuna watu wengi wanatafuta kazi hawapati, kuna watu wanatafuta wapenzi au kuna watu wapenzi wanaowatamani lakini hawawapati. Lakini sasa kupitia elimu hii ninayokupa unakwenda kupata kila kitu unachokitaka kwa kufuata kanuni nitakazokuelekeza. Mimi Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asili ya Afrika, ni mganga mwenye karama na miujiza ya aina yake. Na ninachokuelekeza, naelekeza kitu ninachokifahamu, naelekeza kitu ambacho na mimi nimekipata kupitia nguvu za majini na mizimu, ambacho kitu hichi labda ungekwenda kulipa pesa nyingi kwa mganga kuweza kukipata, lakini mimi kupitia chaneli yangu hii na kuelekeza kitu hichi bure. Kwa hiyo kuwa na mimi ili nipate kukuelekeza. Kuna vitu vinaitwa nuksi na mikosi. Mtu yeyote ambaye anakumbwa na nuksi na mikosi ni yule mtu ambaye amepigwa nyota yake katika nyota, amerogwa na wachawi, na wachawi wameishusha nyota yake, ama wameifunga ama wamemtupia nuksi. Mtu huyu anakuwa anapoteza bahati, baraka na mvuto, anakuwa hapendwi. Kama ni mtu kazini utajikuta unachukiwa. Kama ni mtu ulikuwa na mpenzi wako utakuta mpenzi wako hakujali, hakuthamini. Kama ni mfanyabiashara utakuja kuta biashara yako inadolola, unafanya biashara wateja hauwaoni. Kama ni mtu ambaye ulikuwa na mpenzi wako utakuja kuta unaachwa bila sababu. Kwa hiyo kama unapitia hali kama hii, ukae na kujua hizo ni nuksi na mikosi ambazo zimetokana na nyota yako kupigwa kichawi, na ndio maana unakutana na balaa na mikosi kama hiyo. Sasa namna ya kuweza kufanya ili kuondoa hivyo vitu vyote, ili baraka zako zirudi, mvuto wako urudi, mipango yako inyooke, utatakiwa kufanya vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, siku ya kushughulikia kazi hii niliyokuelekeza ni siku ya Alhamisi. Siku ya Alhamisi saa yake ni saa ya saa 7, 7 kamili mpaka 7:59 uwe tayari umeshamaliza kufanya hiki ninachokuelekeza, kwa sababu ndio inatawala nyota ambayo inayokuwa inaweza kusapoti hichi kitu unachokwenda kukifanya. Na kitu chenyewe kunakwenda kukifanya kama ifuatavyo. Kitu cha kwanza, unatakiwa uweze kutafuta kitambaa cheupe angalau kifike mita 2. Kitambaa cheupe ni kitambaa chochote ambacho cheupe ambacho hakina doa. Nasisitiza sana kitambaa cheupe kisiwe na doa la aina yoyote, na ingependeza zaidi kiwe kipya, kiwe hakijawahi kutumika, kipate mita 2. Ukishapata hicho kitambaa cheupe, nasisitiza uende ukachote mchanga wa njia panda 7 tofauti tofauti. Njia panda ni nini? Njia panda ni njia yoyote inayotoka moja huko inakotoka, baadaye zinapachuka zinakuwa mbili, zinakwenda hivi. Hapa katikati ndo tunaita panda. Unachota ya kwanza, unachota ya pili, unachota ya tatu mpaka zifike 7. Lakini uchotaji wake utachota kwa kuzitofautisha, usije ukazichanganya. Na uchotaji wake mchanga unachota kwa mkono wa kulia. Unachota mchanga ya kwanza unaitofautisha, ya pili unatenganisha tenganisha. Ukishachota huo mchanga, na siku yake ya kufanya hayo yote ninayokuelekeza ni kwenye hiyo saa ya saa 7. Kwa hiyo inatakiwa ufanye vitu kwa haraka haraka. Kitu ambacho utakachotakiwa kukiandaa labda hapo kabla ni kitambaa hicho cheupe, lakini mchanga lazima uchote kwenye saa ile ya saa 7. Ukishachota mchanga huo njia panda 7 tofauti tofauti, unakuja nyumbani kwako unachukua ndoo ambayo ni ya kwenda kuogea. Ukishachukua ile ndoo ya kwenda kuogea, utaweka maji kwenye ile ndoo kubwa. Ukishaweka maji, utachukua mchanga wa njia panda ya kwanza kuuchota, yani ile njia panda ya kwanza kuchota, kwa sababu zile njia panda utatakiwa kuzitunza vile vile, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Ujue kabisa mchanga wa njia panda ya kwanza ni hii. Utaenda kufungua mchanga wa njia panda ya kwanza, utatia nia, mimi fulani bin fulani, kwa nguvu za mizimu ya kwa baba na mizimu ya kwa mama na mizimu ya uganga huu, masharifu na maruhani, mimi fulani bin fulani nafungua nyota yangu, riziki zangu na baraka zangu kwa mchanga wangu huu niliochota njia panda. Wachawi wote na waacha njia panda, baraka balaa zote naziacha njia panda, mikosi yote naiacha njia panda, na baraka zote ziweze kuja kwangu mimi fulani bin fulani. Unataja jina lako. Weka huo mchanga wa kwanza kuchota, utaweka wa pili, utaweka wa tatu mpaka wa saba kwa manuizi ya kile unachotaka ukipate. Kama unatafuta kazi, tia nia kwa lengo la kupata kazi. Kama unatafuta mwanamke, wewe ni mwanaume unataka umpate mwanamke fulani ambaye ana ugumu, mtilie nia hapo. Weka mchanga huo. Ukishamaliza kufanya kwa ile nia yako, kama ni kazi, kama ni biashara, tia nia kulingana na kile kinachokusumbua unachotaka ukipate. Ukishaweka, utatakiwa utoe nguo zako ujifunge kile kitambaa cheupe. Kitambaa kile cheupe utajifunga kama vile taulo ndani kwako. Ukishajifunga kama taulo, tafuta na udi 7 za kijiti, zile udi ziwashe. Ukishaziwasha, wakati ule mchanga umeshauweka ndani ya yale maji kwa manuizi, washa hizo udi, udi 4 zishike mkono wa kulia, udi 3 shika mkono wa kushoto. Wakati huo umejifunga kitambaa cheupe.
Tia nia kwa yale unayoyakusudia, kama nilivyosema, kama vile ulivyoomba wakati unaweka ule mchanga. Tia nia. Kama ni kwenye kazi unataka kazi, tia nia. Na kama kuna kampuni unayotaka kwenda kupata kazi, tia nia kwa hilo kampuni ukilitaja jina. Na kama kuna mkubwa unayemjua kwenye hiyo kampuni, mtilie nia ili aweze kukupa nguvu. Kama unataka kupata chochote, tia nia wakati zile udi zinawaka. Lakini ukishamaliza utasema kwa nguvu za mizimu ya kwa baba na kwa mama na masharifu mnayetawala saa hii, basi mkashindikize kafara hii kuniondolea balaa, nuksi na mikosi na kunivutia baraka na mafanikio kwa kile nilichokuwa nimekiomba, ninachotaka nipate kitu fulani. Ukishamaliza zile udi zote ziweke ndani ya maji, katakata, zivunje vunje zile udi, sagasaga, weka mle. Nenda ukaoge hayo maji bafuni au chooni, popote ambako ni sehemu ya kuogea. Oga maji hayo ukiwa umejifunga kile kitambaa cheupe. Kitambaa kile cheupe usikivue. Jimwagie yale maji huku unajitakasa, huku unaoga, huku unatia nia ya kuondoa nuksi, balaa na mikosi, ya kuondoa kila aina ya uchawi. Kama ni melogo na mwanamke na mwanaume, tia nia kuondoa matatizo hayo, kuondoa malazi na vifungo hivyo. Alafu utakapooga yale maji mpaka ile ndoo inapokwisha, inapokuwa imekwisha, unakwenda unatoa kile kitambaa, unakiweka ndani ya ile ndoo, unajifuta vizuri, unavaa nguo zako. Ukishavaa nguo zako katika ile ile saa ya saa 7, unachukua kile kitambaa unakwenda kukiachilia kwenye maji yanayokimbia. Kama ni baharini nenda kakitupe, kama kuna mto sehemu nenda kakiachie kwenye mto, na ukifika unakwenda kusafirisha balaa, nuksi na mikosi yote ambayo uliokuwa nayo. Nasisitiza, kitambaa hicho ni lazima pia kikaachiliwe kwenye saa ya saa 7, na siku ni lazima iwe siku ya Alhamisi. Ukishafanya hivyo, mambo yako yatafunguka na utashuhudia, utapata vitu vyote ambavyo vilikuwa vina uzito kuvipata, utaona unavipata kwa wepesi. Kama ni biashara, utakuja kuona nyota yako inafunguka, wateja wanapatikana. Kama ni mambo ya mwanamke, ulikuwa unamtaka mwanamke huyo utampata. Kama ulikuwa unataka kupata kazi, utashuhudia vile vitu vilivyokuwa vizito kuvipata, utaanza kuvipata kwa wepesi. Naamini ukifanya hivyo utapata mafanikio na utakuja hapa kuja kuniambia vile ulivyoweza kusaidiwa na kafara hii. Na kama kuna baraka na sadaka yote unataka kutoa, piga namba yangu ya simu au tuma kwenye namba yangu 0655942428. Mimi nimekupa kama sadaka, na wewe kama utakuwa na sadaka utaweza kunitumia kwenye namba hiyo. Lakini nikuombe sana uendelee kusubscribe channel yetu hii, uendelee kushare video zetu, uendelee kuzilike, lakini andika comment hapo na mimi nitakufuatilia kukusaidia. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.